Machi 6, 2018, mbunge wa Nzega Mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Hussein Mohamed Bashe ameliandikia barua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anatoa hoja binafsi akitaka kuundwe tume teule ya Bunge kuchunguza matukio yanayohatarisha usalama wa taifa. Bashe ameyataja baadhi ya matukio ambayo angependa kamati hiyo iyachunguze ni pamoja na kusinyaa kwa demokrasia, haki za raia, kupotea, kutekwa, kuuawa kwa raia na kupigwa risasi kwa raia na kikundi cha watu wasiojulikana. Nikusomee barua aliyoiandika Hussein Bashe yahusu taarifa ya hoja binafsi juu ya kuunda tume teule ya Bunge kuchunguza matukio yanayohatarisha usalama, umoja wa taifa letu na utu wa Mtanzania. Tafadhali zingatia kichwa cha habari cha barua hii hapo juu. Kwa heshima kubwa nachukua fursa hii kutoa taarifa ya hoja binafsi kwako, ikiwa ni katika kutimiza majukumu yangu kama mbunge kwa mujibu wa ibara ya 63 kifungu cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na ibara tajwa hapo juu, kwa kuzingatia kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, mahususi kanuni ya 55 fasili ya kwanza na fasili ya pili zikisomwa kwa pamoja na kanuni ya 120 fasili ya kwanza mpaka ya 4. Ninakusudia kuwasilisha hoja binafsi katika mkutano ujao wa Bunge la 11 kuunda kamati teule ya Bunge kuchunguza matukio mbalimbali yanayoonyesha kutishia umoja, usalama na mshikamano wa taifa letu. Matukio ambayo kimsingi kamati hii baada ya kuwasilishwa kwa hoja yangu ni muhimu kuyatazama ni pamoja na A. Kusinyaa kwa demokrasia na haki za raia. B. Kupotea, kutekwa na kuuawa kwa raia katika chaguzi mbalimbali na matukio ya uhalifu katika siasa, kupigwa risasi na kuumizwa kwa raia ndani ya nchi na kikundi ambacho kinaitwa wasiojulikana, mauaji ya viongozi wa kisiasa wanaotokana na vyama halali vya siasa nchini, matumizi mabaya ya sheria na ukandamizaji wa demokrasia ndani ya nchi, haki za kikatiba na kisheria za vyama vya siasa kutoheshimiwa, tuhuma dhidi ya vyombo vya usalama na matumizi ya silaha za moto kwa raia. Naendelea kuisoma barua ya Hussein Bashe. Nimechukua hatua hii kutokana na matukio tajwa hapo juu kujirudia na raia kuendelea kuwa na hofu na ongezeko la mgawanyiko katika jamii, na kwa kuwa jambo hili ni muhimu katika kulinda usalama wa taifa letu na jukumu la msingi la Bunge ni kusimamia serikali kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 kifungu cha pili, na tuhuma zote hizi zinagusa moja kwa moja taasisi zilizo serikalini. Nimeona kuna umuhimu wa pamoja ili kupewa fursa kujadiliwa ndani ya Bunge na kuundwa tume teule ya Bunge ambayo itafanya uchunguzi na kuwasilisha taarifa ndani ya Bunge ili kulinda usalama wa taifa letu. Wako katika ujenzi wa taifa. Hussein Mohamed Bashe, mbunge Nzega Mjini. Kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu kutoka kwa ripota wako wa nguvu Millard Ayo katika chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Fanya kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele pembeni ambayo itakuwa inakuletea notification kila story mpya inapokuwa inatoka. Lakini endelea kutembelea website yetu ya Millard Ayo. Instagram tunapatikana kwa jina la Millard Ayo, Facebook ni Millard Ayo, Twitter tupo kwa jina la Millard Ayo _. Mimi ni Pasco Absalom Mwakioma.